Tanzania safi! Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM wa wilaya ya Mafia, ndugu yangu Albadawi, Mheshimiwa Katibu, Mheshimiwa Mwenyekiti wa kata, katibu wa kata, katibu mwenezi na waheshimiwa wote mlioko meza kuu, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Ndugu zangu, niliyesimama hapa mbele kwa majina ninaitwa Mbaraka Kitwana Dau. Nimesimama mbele yenu kwa heshima na taadhima kuwaomba ridhaa yenu, mniridhie niwe mbunge jimbo la Mafia kwa mwaka wa 25 mpaka 30. Ndugu zangu, hii si mara ya kwanza. 2015 mpaka 2020 mmenipa ridhaa hii. Ilipofika 2020 kura hazikutosha. Kwa mujibu wa utaratibu wetu nikakaa pembeni, nikampa kijiti mwingine. Baada ya hapo niliyoyaona sasa ndio yamenishawishi leo kuja kusimama tena mbele yenu hapa kuwaomba ridhaa tena, kwa sababu mambo yanakwenda baina ya Safa wal Marwa, chombo kinakwenda mrama, Tanga limechanika. Ndugu zangu, tunaelekea kwenye mwamba. Hala hala, nikaole hili sio shauri yenu, hili sio shauri yenu, hili ni shauri letu, ama sio? Kama chombo hiki cha Mafia kikizama, tumezama wote, ama sio? Nahodha nimerudi, tulieni. Na nina sababu, talisema hapa. Sababu ya kwanza nimeshaambiwa hapa, nimeikuta Mafia haina usafiri. Sawa, tunapanda magogo, yakasemwa. Tumeingia mwezi wa 11 2020, miezi mitatu chombo kimepatikana. Shati Shati. Usione vinaelea vimeundwa, ndugu zangu. Swala la meli mnalijua nyinyi jinsi tulivyohangaika nalo. Hakuna meli ya kutengeneza miezi mitatu. Wananchi wa Mafia, amkeni. Kuna watu wanawahadaa. Meli imetengenezwa na chombo cha serikali kinaitwa TEMESA. Utaratibu wa kiserikali unafahamika, ni utaratibu wa kimanunuzi. Zinatangazwa tenda, na meli ile ni ya kimataifa, tenda yake ni ya kimataifa. Kwa hiyo kuna miezi yake mitatu na zaidi, apatikane mkandarasi, zipatikane evaluation, wachambue mpaka wakumkubalie mkandarasi, mkataba usainiwe, chombo kianze kujengwa mpaka kikamilike, miezi mitatu. Tutoke huko, tutoke huko. Asiye na macho haambiwi tazama. Na vile vyombo viko viwili kwa taarifa yenu. Mimi nimeviomba serikalini na nikapewa vyote viwili. Wakasema Dau, tunakutengenezea hiki, kikimalizika hiki tunaanza na kingine. Kilipokamilika kile, wameanza kutengeneza kingine. Ningemuuliza hiko kingine kiko wapi? Miaka mitano. Miaka mitano chombo kiko Kimbiji pale kinajengwa mpaka leo. Kama ni rahisi kwa miezi mitatu, Tuulizane, iko kingine cha pili, mbona hakijaja ndani ya miaka 5? Si unaenda unachukua tu kama shati dukani. CCM oye! Ndugu zangu, imesemwa hapa, imesemwa habari ya umeme. Huu umeme tumeupigania kwa jasho la damu. Umeme uje. Na niseme mapema, niseme mapema kabisa, kwenye siasa ndio maana wengine wanaita si hasa, kwa maana sio yenyewe, lakini sisi wengine tunanyoosha mambo, sawa eh? Tunanyoosha mambo. Serikali kupitia serikali ya awamu ya 4, ya awamu ya 3 ya mzee Benjamin Mkapa walianzisha taasisi inaitwa REA, taasisi ya umeme vijijini. Kwa kuwa bajeti ilikuwa ndogo na uwezo wa serikali ni mdogo na hamu ya wananchi kupata umeme ni kubwa, ikakubalika kabisa kwamba kwenye suala la umeme wa REA hakuna kulipana fidia. Huo ndo ukweli. Sasa akija mtu mwingine akisema anakudanganyeni. Sio Mafia tu, kwa sababu umeme hauko Mafia, umeme huu uko nchi nzima. Waulizeni Katavi, waulizeni Iringa, waulizeni Tunduru kama kuna mtu alilipwa fidia kwa sababu umeme, njia ya umeme imepita kwenye shamba lake. Hakuna fidia katika hilo. Tuambiane ukweli wakati mwinginewe. Hizi bla bla hizi zinatugharimu baadaye. Ndugu zangu, nimeikuta Mafia 2015. Hakuna x-ray. Hiyo inaambiwa mbovu hiyo. Hiyo iliyoharibika hiyo nimeinunua mimi kwa pesa zangu na kwa msaada wa wafadhili, na watakuja kukwambieni hakuna katika serikali bwana, hakuna mpango serikali eti mtu anaweza akaichangia serikali. Miradi ya serikali inapitia kwenye bajeti. Muongo, muongo, kwa sababu serikali siku zote inapokea misaada. Wewe ukiwa na msaada wako ukipeleka serikalini, hamna atakayekukatalia. X-ray ile pale unaweza wewe mwenyewe, maana siku hizi mambo yenyewe ni pesi tu. Wewe mwenyewe ukitoka hapa nenda kaulize, bwana, hii X-ray imeletwa na wizara gani hapa? Utaambiwa kaileta nani. Alikuja mkuu wa mkoa pale, tumeikabidhi hadharani kwenye mkutano wa hadhara kwamba bwana Dau, tunakushukuru umetuletea X-ray. Anasema mtu anasema hakuna kitu kama hicho. Jamani, yeye mnyonge, mnyongeni. CCM oye! Sasa leo imeharibika. Na hicho kilichoharibika chenyewe ndugu zangu, kwani kifaa kikubwa, kifaa cha kawaida sana. Nirudisheni mwenyewe jamani, X-ray ianze kufanya kazi pale. CCM oye! Kuna na ultrasound machine pale tumeinunua, ipo pale, na jenereta lile la dharura liko pale. Anayesema kwamba serikali haichangiwi, muongo. Tukasema hapa, ndugu zangu, pamoja na yote mimi ninaamini umefika wakati sasa nyeupe iitwe nyeupe. Wewe kama unaona miaka 5 tunabadilishana uongozi hapa kila baada ya miaka 5, sio? Kama wewe unaona miaka 5 yako iliyopita ilikuwa ni miaka 5 ya dharau, miaka 5 ya matusi, miaka 5 ya vitisho, miaka 5 ya mikwala, sijui nitakufuta, nitakupeleka maadili, sijui nitakupeleka manini. Ndugu yangu, tarehe 4 mwezi huu, mwezi wa 8, muende jamani, kusanya hasira zako zote za miaka 5, ziminyeminye zile, ziweke katika mkono wako huu, nenda kwenye chumba, utapewa karatasi inaitwa karatasi ya kupiga kura. Pale ukipewa ile karatasi, angalia huku kushoto, kuna jina la kwanza kabisa, Mwamba yuko pale. Mwamba yuko pale namba 1, na ndio hiyo hiyo mpaka jioni, mpaka kuhesabu, mpaka kutangazwa. CCM oye! Unatiki ile picha ya kwanza kabisa ile namba 1, unatiki pale chini kuna kisanduku pale.
Weka tiki, usiweke X, usiandike namba, usiandike jina, weka tiki. Tiki maana yake ni alama ya vema, iko hivi. Sawa? Hey, tutakuja kupeana elimu huku. Ukishafanya hivyo mambo yamekwisha haya. Lazima lazima lazima, kama hasira unazo ziweke kwenye, ndio utaratibu wetu CCM. Tunatoana katika utaratibu wa kuhakikisha kwamba kila mmoja anakwenda anapiga kura. Nenda kapige kura yako, kamchague Mbaraka Kitwana Dau siku ya Jumatatu tarehe 4 mwezi wa 8. CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, niko tayari kwa